Naam, mtazamaji, basi kwa sasa na kupeleka moja kwa moja hadi kwa mwanahabari mwenza Anthony Ndiema ambaye yuko katika lile tamasha la mwimbaji wa nyimbo za Injili Don Moen aweze kutueleza mengi ambayo yanafanyika katika ukumbi huo. Kwako Anthony Ndiema.
Naam, tuko katika ukumbi ama kanisa la Nairobi Baptist Church ambapo tamasha ambalo limekuwa linasubiriwa kwa muda linaanza baada ya muda usio kwa mrefu. Kumbuka ni tamasha ambalo limepigiwa upatu kwa muda mrefu sana, na ni tamasha ambalo linawahusisha watu wawili, na hawa ni magwiji wa nyimbo za Injili na haswa nyimbo za kuabudu, kwa kimombo tunasema worship gospel musicians. Wametoka Marekani, ni Don Moen pamoja na mwenzake anajulikana kama Lenny LeBlanc. Kwa hivyo tamasha itakuwa inaanza baada ya muda usio kwa mrefu hapa katika kanisa la Nairobi Baptist Church lililoko barabara ya Ngong Road, na watu washaanza kuingia, na jambo ambalo tumezungumza nao tu baada ya muda mchache uliopita, na wakasema kwamba wameandaa vitu vizuri sana kwa wale ambao wanapenda mziki ambao ni wa kuabudu, mziki ambao unazungumza wewe mmoja na Mwenyezi Mungu, basi huu ndio wakati wako. Na ikiwa hautapata fursa ya kuweza kuja hapa ili ukapate kuwa na wakati mzuri siku hii ya leo, kesho pia kuna nafasi kuanzia saa 11 hadi mwendo wa saa 1 za jioni hapa hapa Nairobi Baptist Church, na itakuwa ni jambo la kupendeza sana. Kwa hivyo tunawakumbusha tu kwamba baada ya muda usio kwa mrefu tutakuwa tunaenda moja kwa moja katika runinga unayopenda ya KTN ili ukapate kuwa na wakati mzuri tu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na jambo ambalo Don Moen ametuhakikishia siku hii ya leo, imechukua muda mrefu sana yeye kuja Kenya, na amekuja Kenya wakati ambapo kuna tatizo, hali ya usalama si nzuri, watu wanauana hapa na pale. Anasema kwamba ameleta tumaini, kwamba Wakenya wasifadhaike, Wakenya wasiwe na hofu, manake kuna tumaini kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo moja kwa moja tunakuja katika runinga yako baada ya muda usio kwa mrefu. Moja kwa moja sasa hivi namrudishia Darwesh Ahmed. Kwako Darwesh.
Naam, shukran sana. Lakini